Kesi imekuja hapa kila baada ya siku 14 Tundu anakuja hapa anazungumza na Watanzania na ana expose jinsi rasilimali zenu, kodi zenu zinavyotumiwa vibaya kufanya siasa. Samia ameshindwa kuongoza, hana anachoweza kuambia Watanzania. Miradi imesimama, SGR imesimama, hali ya mahospitalini ni mbaya, hawezi kushindana na Tundu Lissu, anatumia mahakama kumkandamiza Tundu Lissu. Sasa leo wanasema wanataka kesi isiwe live streamed, kwa maana ya kwamba Lissu asipate access ya kuonekana na wananchi, na hii kesi ambayo ni bogus case isionekana na wananchi, na wananchi wasipime uzito wa hiyo kesi.
Haiwezekani.
Kwa sababu, mnisikilize kwa makini, Mahakama Kuu imesema hivi, mashahidi wafichwe identity zao, wao ni nani, wanakaa wapi, majina yao ni nani. Lakini mahakama haijasema kwamba substance of the case, yani substance, maudhui ya kesi unayokuja kutoa yafichwe. Maudhui unachosema, huo uhaini unaokuja kusema Lissu anao ni nini? Mahakama haijasema ufichwe. Sasa mawakili wa serikali wanaomba hadi maudhui, substance of the case, ifichwe. Hilo jambo hatutakubali na dunia haitakubali. Na wanachadema na Watanzania, haya yote ni kujaribu kuwakatisha.